Habari za udaku zinatuambia kwamba baada ya Dudu Baya kuomba radhi kwa Rais Samia kisa Profesa Jay, wadau wamefunguka mazito. Hili limekaa vipi? Najua bado hujaweza kufahamu undani wa tukio hili, so ungane na mimi mpaka tamati tuchakate na kufahamu kwa undani nini ambacho kimeweza kujiri. Msanii mkongwe wa muziki nchini Tanzania Dudu Baya ameomba radhi hadharani baada ya kusambaa kwa video iliyomuonyesha akitoa kauli ambayo ilizua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Na katika ujumbe wake Dudu Baya alikiri kuwa alikuwa amelewa pombe wakati akitoa maneno hayo na kusema hakumaanisha kuwakosea watu waliowataja kwenye video hiyo. Katika maelezo yake pia alimlenga zaidi msanii mwenzake Profesa Jay akisema wamekuwa na urafiki kwa muda mrefu na hajawahi kuwa na migogoro mikubwa naye. Alieleza pia kuwa wamekuwa wakiheshimiana kwa miaka mingi, hivyo basi hataki tukio hilo la video kwa chanzo cha kuvuruga mahusiano yao, yani lisiwe chanzo cha kuvuruga mahusiano yao. Lakini pia mtazamaji, Dudu Baya alisema kuwa kauli alizozitoa zilikuwa za kukurupuka kutokana na athari za ulevi na akaomba samahani kwa Profesa Jay pamoja na familia yake akiwemo mke wake Mama Lisa. Msanii huyo pia alisisitiza kuwa anatamani na kuthamini pia urafiki wao na anaamini wanaweza kuendelea kuwa karibu kama ambavyo iliwahi kuwa hapo mwanzoni. Mbali na kumwomba radhi Profesa Jay, Dudu Baya pia alielekeza salamu za msamaha kwa Rais Samia, na kwa kumuhusisha kwenye jambo ambalo halikuhusiana naye moja kwa moja, na anaongeza kuwa ilikuwa ni makosa yaliyotokana na hali ya ulevi na akaomba asamehewe kwa hatua hiyo. Aidha, Bana Dudu Baya aliomba radhi pia Watanzania wote pamoja na viongozi waliochukizwa na kauli zake, na alisema kwamba yeye ni binadamu ambaye anakosea kama watu wengine, hivyo basi anaomba wapewe nafasi ya kujirekebisha. Msanii huyo alihitimisha kwa kusisitiza kuwa anajutia yale ambayo yalitokea na hatamani kuona tukio hilo likiharibu mahusiano yake na watu waliokuwa karibu naye kwa muda mrefu. Lakini baada ya Dudu Baya kuomba radhi, wadau wamefunguka kwa kudai kuwa Dudu Baya pombe zinampoteza na kuna siku atajikuta pabaya kutokana na kauli zake zisizo na maadili mtandaoni. Je, ni kweli kwamba pombe imemwathiri Dudu Baya ama nini pengine nyuma pazia ambacho kinaendelea kwenye maisha yake? Unaweza kuchangia maoni yako moja kwa moja, wakati mwingine tuangazie. Bye bye, mpaka wakati mwingine.